Fabrice Ngoma dirisha dogo, panga lingempitia kwa maana ya kuachwa, lakini akasema hapana, nawaonesha nilicho nacho. Hivi sasa Ngoma ni panga pangua chini ya Fadlu. Katika hali ya kawaida tu, unamwona tena Ngoma ndani ya Msimbazi kwa maana ya wamuongezee mkataba kwa hii performance anayoionyesha.
Itategemea tu ni kiasi gani cha fedha ili wambakishe, kwa sababu pia kuna hapa watu wanaonekana wameleta mzigo. Kwa hiyo watakaokuwa na mzigo mkubwa, naamini kwa sasa hivi kwa mtu kama Fabrice Ngoma anaangalia fedha. Yaani na njia pekee ambayo alikuwa anaitengeneza hiyo thamani ni kuhakikisha anapata nafasi ya kucheza, na ameipata na ameonyesha. Kwa hiyo sasa hii imeweka kwenye mazingira hapa magumu Simba. Tuachie mchezaji ambaye ametupa hii performance. Kuna watu wengine walikuwa wanatamani kuona Fabrice Ngoma anaweza kufanya kitu, ameonyesha kitu, watu wamemtamani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye kama mchezaji ametimiza jukumu lake la msingi. Sasa hivi ni vilabu kuamua nani anambakisha, nani anamchukua, na hiyo itatokana pia na yeye kitu ambacho anakitaka kutoka kwa klabu husika. Kwa hiyo labda ni fedha, akipima Simba fedha ni kubwa kuliko huko kwingine, kwa sababu tunazungumza ni watu ambao wanaenda kwenye mwisho wa career zao, na ukiwa unaenda kwenye mwisho wa career yako ni lazima utengeneze fedha, kwa sababu kuna maisha baada ya huo mpira, unaenda kuishi nje ya mpira. Kwa hiyo naamini sasa hivi yeye anaitazama fedha zaidi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu anaamini performance ipo na ataweza kuiweka kiwanjani.
Na zaidi ya hela, niongeze hapo hapo unachokiongea Evans, nakubaliana na wewe, lakini pia career wise, ukiondoa tu hela, nadhani Simba ni moja kati ya timu ambazo zinaweza kumguarantee aina fulani ya mafanikio inaweza kuendana na hatua aliyoko kwenye career yake, kwa sababu Ngoma anaelekea mwishoni, so sio klabu nyingi zinaweza zikampa guarantee ya mafanikio walau ya kushinda ligi ama ya kucheza consistently kwenye hatua za makundi kimataifa kama ambavyo iko Simba. Sana sana hapo anaweza kwenda kupata timu ya second division Saudi Arabia ama wapi ambako anaweza kupata hela, yes, lakini legacy yake itakuwa wapi? Kwa hivyo yani kuna viashiria vingi kwamba yuko sehemu sahihi kwa hatua aliyoko kwenye career yake.
Unapingana na kauli kwamba ni maji ya jioni, anaelekea ukingoni, na
Of course anaelekea ukingoni, ndio uhalisia huo.
pengine hata msimu ujao anawezekana akawa hana jipya zaidi ndani ya Simba.
No. Kwa klabu ya Simba na mahitaji yake bado anahitajika Simba, kwa sababu unajua Ngoma ukiondoa tu kucheza uwanjani, lakini Ngoma ni kiongozi kwa wachezaji wengine na experience yake inapaswa kutumika kuiandaa Simba ijayo katika mchakato wake wa kujiendeleza za club.
Okay. Kabisa.
Kwa hiyo kwangu mimi hata kama maji ya jioni, lakini ni mmoja unahitaji wachezaji wa aina hiyo, kwa sababu hii ni klabu ambayo mtu kama John Bocco ameondoka, he is no longer there. Kuna wachezaji wenye experience kama mtu kama Kapombe na Shabalala, lakini utakubaliana na mimi Mkai kwamba hawa ni wachezaji ambao maybe in spite of experience yao, lakini hawana sifa ya kuwa viongozi kwa wachezaji wenzao kama ambavyo mtu kama Ngoma anaweza kuwa.
Unajua Fabrice ameshinda. Yaani tunapokuja issue ya kushinda ya serial winner,
Is a winner, yani serial winner, au ni mtu ambaye amefanikiwa katika career yake.
ameshinda akiwa na AS Vita, ameshinda akiwa na Raja Casablanca. Ili kombe ambalo Simba wanashiriki sasa hivi yeye tayari analo.
Yeah.
Umeona, amechukua akiwa na Raja Casablanca, makombe ya ligi amechukua ya kutosha.
Nani amefika final pia akiwa na Vita, na mtu alikumbushe, nadhani alikuwa sehemu ya kikosi cha Kongo ambacho kilibeba CHAN. Yes. CHAN ya mwisho ile Kongo alikuwepo.
So ukiangalia issue ya kushinda tayari ameshinda. Na mi huwa nazungumza na wakala wake wa karibu sana. Wakala wake ananiambia Fabrice ni mtu ambaye anapenda kucheza sehemu ambapo ataheshimiwa, kwa sababu linapokuja pia swala la pesa, Fabrice ameinvest sana. Anavyozungumza majumba Ufaransa amejenga, yani ni mtu ambaye anajiweza kiukweli, lakini ni mtu ambaye anapenda kucheza sehemu ambapo ataheshimika zaidi, yani watu watamthamini. Kwa hiyo kwenye ishu ya Simba itategemea na yeye anaona nini. Kama anaona Simba ni sehemu sahihi ambapo anaenjoy maisha yake, yuko na love, anaenjoy kucheza football hapa, atabaki. Lakini Fabrice Ana ofa kutoka Ittihad ya Libya.
Yeah, nimeona uliandika ile tetesi.
Ya sure. Na kocha wa Ittihad ni Garrido. Garrido ndo mtu ambaye alimsajili Fabrice akiwa Casablanca.
Yeah.
Sijui kama mnaona vitu ambavyo vina relate hapo. Kwa hiyo Fabrice ataangalia nini? Akitaka pesa big time, Ittihad wana pesa kuliko Simba. Ittihad watakupa mshahara mkubwa, watakupa sign on fee kubwa kuliko Simba. Lakini Simba anapata nini? Kama anapata amani ya moyo, anaenjoy football anayocheza pale, anaenjoy love, atabaki Simba. Kwa hiyo ni kusubiri kuona maamuzi yake yeye mwenyewe yatakuwa vipi, na mkataba wake mwishoni mwa msimu kama ulivyozungumza unafanyaje?
Na unakwisha.
Ya, unatamatika.
Mchezaji mwingine ni Che Malone Fondoh. Ni moja kati ya mabeki ambao waliingia katika vinywa vya wachambuzi kwelikweli, na mwisho wa siku yeye mwenyewe akaja kuomba msamaha kupitia peji yake ya Instagram kulingana na baadhi ya mechi mambo hayakuwa mazuri. Sasa ukitazama katika miaka hii pengine 10 ya hivi karibuni, Simba wakati wanapata mafanikio na wakati hawapati mafanikio, kwenye eneo wanalocheza wamepita mabeki wengi sana, wakati Pascal Wawa, Joash Onyango, kina Erasto Nyoni ambaye ni kiraka huyu, lakini Inonga na hivi sasa yupo Fondo. Mpaka hivi sasa usajili wake Hans Rafael, unaweza kusema kauli ipi kwamba umelipa ama haujalipa?
Umelipa, anafanya vizuri.
Umelipa.
Ya, unajua makosa ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Kama tulivyokuwa tunazungumza kwa Boka, kuna muda unapanda, kuna muda unashuka. Pale unaposhuka watu wanakurekebisha, inabidi ufanyeje? Urudi kwenye ubora wako.
Yeah, kabisa.
Sio kama watu wakisema umeshuka basi wewe ni mbovu. No, hata wepo kuna kipindi huwa unashuka, and then unaenda unaiangalia performance yako kwenye kioo, unajiboresha, unarudi ukiwa wa moto.
Yeah, hiyo ni kweli.
Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo.
Hiyo ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
So hata kwa Che Malone Fondoh kuna namna alifanyaje, alidrop and then watu wamempressurize, amejiangalia mwenyewe, amegundua kwamba na cost team, amekuja ameomba samahani and then ameanza kuperform. Nadhani tangu ameomba radhi, sikumbuki ni kosa gani ambalo Che Malone amelifanya. Ina maana ni mtu ambaye ameangalia performance yake, amejua ni wapi anafanyaje, anakosea.
Ukisikia baadhi ya mashabiki wa Simba na wengine ni wanachama wakongwe kwamba Che Malone alikuwa anatumika tumika na baadhi ya viongozi wa upande wa pili, haijathibitishwa.
Ndio sasa mimi sijui.
Sasa hicho kitu viongozi wa Simba kwa baadhi ambao nazungumza nao, ameitwa na kukalishwa na kueleza, si rasmi,
Yeah. Bongo.
kwamba alikuwa tayari kuna moja ya kiongozi wa klabu kubwa ya hapa nchini alikuwa anamshawishi Fondo ajiunge na klabu hiyo.
Kama
Sasa
kwa hiyo akawa anatoa maboko.
ya ndio hivyo haya maneno.
Kama viongozi wa Simba wanambakisha mchezaji wa huyo.